What's up? It's your girl Juju Dafa kwenye Stories za Town. Mnamo tarehe 29 Aprili mwaka 2019, mpenzi wa sasa wa Diamond Platnumz Tanasha Dona amedondosha video yake inayokwenda kwa jina la Radio aliyomshirikisha Barak Jacuzzi. Na jinsi gani ambavyo watu wameweza kuipokea ni kutokana na comments ambazo zimeweza kudondoshwa kutokana na video hiyo.
'Cause I've been grinding for too long. I'm catching flights just to get back home. Got some fake ones on my iPhone. 'Cause I'm out here switching time zones. I'm on your radio.
Baadhi ya comments zinazoonyesha ni jinsi gani ambavyo wamependa nyimbo hiyo, lakini vile vile wamemsupport mwanamuziki huyo ni kama ambavyo nitaweza kuzisoma hapa. Mtoto sauti Tiwa Savage, mdomo Cardi B, sura Beyonce, ngoma Jamaica, you killed it boo, Tops Jacuzzi, the rap too hot, Offset feat Cardi B. And apart from that, mwingine akadondosha na kusema kwamba damn you're good and proved many people wrong. Kenyan proud of you. Mwingine akaandika too much creativity, inasema hata Hamisa aruke futi 100 hamfikii Tanasha. Gonga like if you agree. Na comment nyingine ambayo ndio inafunga dimba ni kwamba all the way from the US, love the beat and the rhythm, I am switching time zones. Hii ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kuappreciate alichokifanya mwanamuziki huyu Tanasha Dona. Apart from that, mpenzi wake ambaye ndo Diamond Platnumz naye alionyesha appreciation kubwa na jinsi gani ambavyo amefurahia kibao cha mwanamuziki huyo na kuandika yafuatayo kwenye kurasa yake ya Instagram. Alipost the part of the song, la akaandika caption ifuatayo: such a multi-talented female presenter, singer, writer, stylist, creativity, etc. Thank you for continuing making me, East Africa and the women in the world proud. Kisha akamtag Tanasha Dona na kuandika the name of the song Radio out now. Jinsi gani ambavyo Tanasha ameweza kufurahia sana caption ya Diamond, naye alireply yafuatayo: you have no idea how much this means to me, not a clue, thank you so much D, I love you. Hayo ni maneno ya Tanasha kwenye caption aliyoiandika Diamond Platnumz, na yeye aliweza kureply. Sijapunguza wala sijaongeza neno lolote. Okay, kumekuwa kuna tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba eti Diamond na Tanasha wamekuwa wakitafuta kiki, na kiki hiyo walisema kutokana na nyimbo ambayo Diamond alikuwa anaitengeneza, ambapo mwezi huu huu nao naye aliweza kuiachia inakwenda kwa jina la The One. Lakini vile vile Tanasha naye ameweza kutoa nyimbo yake ya Radio. And so hapa tunajiuliza, je, ni kweli ni kiki ama ni kweli watu hawa wana mapenzi ya dhati? Nyimbo zimeshatoka. Sasa tuendelee kuangalia kwamba je, mapenzi yao yatadumu ama kama ambavyo watu walivyokuwa wakisema, kwa sababu Waswahili wanakwambia lisemwalo lipo na kama halipo laja. And apart from that, kumekuwa kuna tetesi watu wakisema kwamba Tanasha is pregnant na mhusika mkubwa wa mimba hiyo ni Diamond Platnumz, lakini wawili hawa hawakuzungumzia vitu hivyo kwa undani wala hawakutaka kutoa details kwa sababu it's their personal life, and so huwezi ukamdig mtu aweze kukupa details za maisha yake kama yeye mwenyewe hataki. Je, tutegemee kwamba Nillan, Dylan pamoja na Tiffah watapata mdogo wao au ni tetesi tu za watu? Kwa sababu wabongo kwa kuongea, I say, unaweza ukawapa a trillion dollar million money wao kuweza kuzungumzia chochote ambacho kwao wanakiona kinafaa. Lakini apart from that, maneno hayalipiwi kodi na kila mtu ana haki ya kuzungumza, so you cannot restrict a person kuongelea chochote ilhali hakutukani wala havunji sheria za nchi, so let a person talk. Kufikia hapo kwenye Stories za Town sina cha ziada. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. It's your girl Juju Dafa.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.